Karibu watu wa Mungu, nachukua nafasi hii watu watazamaji wangu wa TV hii ya Dr. Wilson Swahili Channel. Karibuni sana, naitwa Dr. Wilson Tayo. Nataka kuzungumza nanyi kuhusu matumizi ya ndege mmoja ambaye anaitwa tai. Ndege huyu ametajwa mara nyingi katika Biblia. Yesu kazungumza, akapeana mfano, akasema mahali ambapo kuna mzoga ndipo tai hukusanyika. Sasa tai ni ndege moja ambaye ana roho yenye nguvu sana katika masuala ya kiroho, na unaweza kumtumia kufanya mambo mengi sana yanayohusika na rohoni. Wale wengi mnaojua kwamba mwili wa tai ama nyama ile yote, mwili wake wote kwa jumla, unaweza tumia mnyama yule ama ndege yule kwa masuala mengi sana sana ya kuhusu mambo ya maono na pia kuhusu mambo ya kuvuta makastamu au wateja. Kwa wale mnaofanya biashara, nataka nikujulisha hivi, wana biashara wengi wakubwa wakubwa ambao mnaona masupermarket zina boom, mabiashara kubwa kubwa, mafactory zinakuwa mabiashara kubwa kama zile maSafaricom, Vodacom, hizo vitu zote, wale wanahusika wengi wanajua mambo haya ninapozungumza habari za kutumia vitu vya asili kuweza kupata watu au wateja katika biashara yako. Kuna pia kazi ya kutumia mnyama huyu ama ndege huyu kuweza kujifaidisha na maono. Mambo ya maono unaweza pia ukafaidika sana nayo. Inatumika sana pia kwa wale ambao wanahusika na makanisa. Kuna watu wengi ambao ni wahubiri, tumishi wa Mungu wa kweli tu, wanatumika sana na vitu hivi vya asili, weza kuvuta watu makanisani, kuvuta watu kwa biashara zao, kuvuta watu hata wanasiasa pia ni wengine wanaotumia vitu vingi vya asili katika masuala ya kiroho. Sasa katika vitu vingi ambavyo vinatumiwa katika ulimwengu huu kwa upande wa kiroho, mnyama huyu ama ndege huyu ni mmoja sana ambaye anafaa sana, anatumiwa sana. Sasa ndege huyo mabawa yake peke yake, mabawa yake peke yake tu ukichukua uweke kwa kikapu yako, yaombee, uweke kwa kikapu ama uweke kwa mfuko wako, kwa bagi lako, itakusaidia. Ama uweke hata maeneo penye unafanyia biashara, itakusaidia pakubwa, kusaidia pakubwa kwa ajili ya kuvuta watu kwa biashara, ama hata ulinzi. Unapata kwamba watu wanaweza kusudia kuja kuiba, lakini kwa sababu ya uwepo wa ulimwengu wa rohoni wa ile mabawa, unakuta maombi yako imejibiwa. Sasa anatumika sana kwa mambo mengi, anatumika sana kwa mambo mengi, na ukiwa umeweka pale, mifuko yako haitawahi kawia, haitakauka. Utapata kwamba kila wakati una hela, kila wakati unatembea na haukosi hela ya kusaidia kufanya mambo. Sasa hii ni mojawapo ya mafundisho ambayo nitawaomba wale ambao mnatazama hapa na mna nia nzuri kwamba mnamsikiliza huyu mtu wa Mungu kujua leo ana mavumbuzi gani kuhusiana na huyu ndege. Basi huyu ndege ana mambo mengi sana mazuri ya kiroho, unaweza saidika. Mengi sana yanatumika katika ulimwengu wa roho. Sasa nitakuja kuwaletea mafundisho yake. Nitakuja kuwaletea mafundisho yake, maana viungo vyake vya ndege huyu vina vile vinaweza kutumika katika eneo mbalimbali kwa masuala ya kila aina. Mnaosoma Biblia someni vizuri. Na Biblia kama vile nitangulia kusema wakati moja, Biblia ni kitabu ambacho kimewekwa mambo machache sana ya kiroho. Mambo mengi ya kiroho hayajaandikwa katika Biblia. Biblia lengo lake tu ni kwamba watu waamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na watu wapate kuokoka. Ila kwamba maneno yake hata yenyewe inajishuhudia kwamba yaliyoandikwa humu ni maneno machache, kama kwa kizungu tunasema summary of conclusion, kuonyesha kwamba yuko Mungu na Yesu yuko na kuokoka kuko, unaweza okolewa na ukaishi milele. Basi hii mambo ya kiroho ni mapana sana. Mtu wa rohoni peke yake ndiye anaweza kuelewa, lakini mtu ambaye ni wa mwilini hawezi kujua vitu vya rohoni, kwa sababu kwake yeye ni ujinga ama upumbavu. Lakini Mungu akusaidie wewe utakaposikiliza video yangu inayokuja. Nitazungumza kichwa unaweza fanyia nini, maini unaweza fanyia nini, unaweza faidikaje na mabawa, unaweza faidikaje na ubongo wake. Nitazungumza alafu utaelewa, na kama Mungu akikusaidia ukiipata ama kuipata sehemu, utaweza kusoma kupitia kwa channel hii vile unaweza kutumia hiyo ndege. Mungu akubariki. Naitwa Dr. Wilson Tayo na kualika uweze kusikiliza haya mafundisho. Utapata kutatua mafundisho matatizo hapa na pale yanayotokana na channel hii. Wengi mnatuma ushuhuda mkisema kweli mambo haya yanafanya kazi. Asante. Hata kuna mtu mmoja alitubu hapa akasema, Dokta, nilikuwa na kuita fake, nilikuwa na kuita mtu muongo, nilikuwa na kuita wale washirikina, lakini nilipoamua kusaidia kwa kesi iliyokuwa kwa wifi wangu, anasema alikuwa na kesi ya wifi yake, wifi yake alikuwa na tatizo na hakujua. Wifi yake alipata kupona na akatoka kwa hiyo shida, na baadaye akataka kujua alifanyaje, akamuonyesha channel hii na akamwambia hii jamaa na hii video ndio nilifuata na Mungu akanisaidia, hii ikapatikana kweli. Kutoka siku hii akatubu na akageuza mtazamo. Fanya hivyo hata wewe ambao unaniona mshirikina, wewe ambao unaniona mpotovu, wewe ambao unaniona mtu wa sarakasi, wewe fanya hivyo tu, piga moyo konde, uamini Mungu, sema wacha nisikilize na niwe na nia nzuri, nione kama Mungu atanisaidia. Ubarikiwe, tukutane kwa video inayokuja. Asante.